Wakazi wa kijiji kimoja huko Tana River wanataka haki kwa jamaa yao baada ya kudai kwamba alipigwa risasi na maafisa wa polisi. Familia hiyo inasema Abudullahi Hussein mwenye umri wa miaka 27 alipigwa risasi na polisi na kufariki papo hapo baada ya mzozo wa mifugo kuibuka kati yake na babake. Kulingana na walioshuhudia, babake mwenda zake alikuwa kwenye mipango ya kuuza ngamia aliyedai kwamba ni wake na mzozo ukazuka baina yao. Inasemekana kwamba baba alitafuta usaidizi wa polisi mwanawe alipomnyang'anya ngamia huyo, na ndipo maafisa wa polisi wakaanza kumtafuta kijana huyo na baba baadaye wakampiga risasi.
Asubuhi tulikuwa soko wa Boka na kisa ikatokea mahali ambapo kijana Abudullahi Hussein mwenye aliafa saizi ameleta ngamia yake sokoni. Mzee babake alileta ngamia soko na kijana mwenyewe hiyo ngamia ilikuwa ni yake. Baba akataka kuuza hiyo ngamia, kijana akakataa na hiyo ngamia, akasema hiyo ngamia ni bei kali, hatuwezi kuwa tunaweza kuuza saizi, baba wachana nao. Mzee akaenda kwa polisi kuwaita maafisa wawili wa polisi ambapo walikuwa wamelewa. Mimi mwenyewe nimeona macho yangu wakiwa wamekunywa Kenya Can na kuanza kufuata hiyo ngamia, na mwenye alipigwa na risasi saizi walimfuata almost 5 km, 3 to 5 km.
Na hii ni mitindo ambayo askari wamezoea kuua wananchi. Jamaa aliuawa na askari ya polisi, na ingine aliuawa Jardende msichana na alipigwa na askari JSU. Ingine aliuawa na KBR area bisa Hargeisa. Hii ni kitu ambayo imetuzoea kabisa, na naambia Inspector General ya polisi Boinnet na waziri wa Internal Security Matiang'i lazima achukue hatua.